Best Digital TV present Lake Duluti Forest, Arusha, Tanzania, the United Republic of Tanzania, Ministry of Natural Resources and Tourism, Tanzania Forest Service Agency, TFS, Lake Duluti Forest Reserve and Ecotourism Center. Naam, unatazama kwa uzuri zaidi kupitia Best Digital TV bana, tuko Grand Melia. Yes, Grand Melia, asante sana kwa director Barnaba Zaki. Coming soon, mengi makubwa zaidi yanakuja. Yes, yo man, unatazama live kupitia Best Digital TV bana. Kama unavyoona bana, tupo Lake Duluti, moja kati ya sehemu ambazo ni amazing sana bana. Moja kati ya maziwa ambayo yamekuwa yakimake headline sana hapa nchini Tanzania. Niko na mkali, ni aje my brother?
Pozi sana, niaje kaka?
Kama ka.
Shwari sana. Karibu.
Asante sana kwa majina yako kwanza tukufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Hosea.
Hosea?
Nafanya kazi hapa ndani ya Ziwa Duluti kama guide.
Yeah. Guy.
Ndio, napenda pia kukaribisha.
Yeah. Asante sana.
Sawa sawa.
Watu wanataka kufahamu kuhusiana na Duluti. Unaweza kuambia nini? Kuna vivutio gani ambavyo vinapatikana kwenye ziwa hili wakati uko kwenye ziwa hili?
Aha. Ya, kwa cha kwanza kabisa ukiwa ndani ya ziwa hili utapata refreshment ya hali ya hewa nzuri kutokana na mandhari kama unavyoiona.
Yeah. Yeah. Wow.
Na pia kivutio kikubwa sana kinachopatikana hapa, tuna ndege wazuri wa aina tofauti tofauti, nikimaanisha species tofauti tofauti, wanaokula samaki na wanaopatikana kwenye ndani ya msitu.
Okay. Ndio.
Na pia ukiwa unatembea huku unaweza kukutana pia kuna kima, kuna kenge, kuna kenge pia, kuna kenge wakubwa pia.
Yeah. Okay.
Ndio, sometimes hata watu pia wakiwaona wanaona wanasema, ah, yule ni mtoto wa mamba.
Kuna ndege namuona pale.
Ndio,
Ni wale ndege wa maji.
ndio, hawa ni ndege wa maji.
Ndege aina gani hao?
Hawa ni cormorant. Hawa ndio.
Cormorant.
Hawa ndo wanaokula samaki kwa wingi sana, kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kwenda chini mita 10 na kukamata samaki anakula.
Yeah. Okay. Ndio. Sawa sawa.
Ndio,
Wakati uko Duluti, kuna vitu gani ambavyo vingine tofauti na hao ndege kwenye maji ambapo mtu anaweza akaenjoy akiwa ndani ya Duluti kwenye ziwa?
ndio. Aha, ukiwa ndani ya ziwa pia kuna views za milima yote miwili.
Yeah.
Ndio, kuna view ya mlima Kilimanjaro na pia kuna, ndio, unaonekana kwa upande huu, lakini pia leo panaonekana kuna mawingu.
Mlima Kilimanjaro unaonekana eh? Wow, leo kuna mawingu kidogo. Okay.
Ndio, ndio, ndio.
Kina, watu wanataka kufahamu kina cha hapa.
Kina pia kina kwa kina pia ni kirefu pia, lakini wakati walipima kutoka kuanzia mwanzo wa mlima mpaka kwenye kina wakapata ni Kina ni mita 700.
Yeah. Okay. Mita 700.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kina kina uwezo pia kinapungua kipindi cha mvua kwa sababu ziwa letu chini ni matope.
Oh.
Ndio. Kwa hiyo kipindi cha mvua matope yanakuwa mengi. Kina kinapungua, kinarudi hadi kwenye mita 400 au 300.
Okay.
Lakini kipindi cha ile jua kali kwamba pia kina kinarudi kwenye mita 200, 800 mpaka 700, 700, mita 700.
Yeah. Tunataka kufahamu maji ya hapa, kuna mwingiliano wa maji hapa ama kuna chemchemu?
Ndio.
Haya maji na nature yake iko wapi haya maji?
Ndio. Haya maji kina ni chemchem, hakuna mtu anaoingiza wala kutoa.
Yeah. Okay.
Ila yanaingia chini kwa chini kama chemchem, yanatoka chini kwa chini pia kama chemchem.
Yeah. Okay.
Rangi hii naona kama ni machafu ndio, lakini ukiyachota na mkono yanakuwa yana rangi tofauti.
Hey, naona kana rangi.
Kama ukiangalia unaona ni masafi kabisa.
Hii rangi imetoka wapi?
Hii ni rangi inatokana na reflection ya msitu. Unaona kabisa ni meupe.
Ah. Ah.
Alafu pia chini
Kwa hiyo ile green tunaona pembeni ndio ina reflect ya maji.
ndio maji ndio. Alafu pia chini sio mchanga, chini ni matope.
Ah.
Kwa hiyo inashindwa kuakisi rangi ya mawingu.
Ah, ile blue.
Ndio.
Kwa baharini inakuwaga ni mchanga. Ah, kwa hiyo yale matope yamefanya ika reflect pembeni.
Pembeni ika reflect msitu.
Ah, sawa sawa.
Unaona kabisa maji ni masafi. Kwa hiyo haya maji ni fresh.
Eh, sio maji ya chumvi eh? Haya maji ni fresh water.
Ni fresh water kabisa.
Nice. Okay.
Ndio. Na hapa ndani wanapatikana samaki. Wapo samaki wa aina mbili.
Ehe.
Kuna perege, kuna kambale. Ndio.
Kuna saa wanapanda juu wanaonekana wanaruka juu ama hawanaga tabia hiyo?
Ni ngumu, ni ngumu lakini kuna activity ya sport fishing ambayo inafanyika hapa.
Okay. Ndio.
Unachukua kibali hapo kwenye ofisi, wanakupa ndoano ile unakuwa unawakamata samaki, lakini wadogo wote unawarudisha.
Wow. Okay.
Kubwa ndio unaweza ukawa unabaki naye.
Sawa sawa. Kuna sheria zipo.
Ndio, sheria zipo za ndio.
Sawa sawa. E bwana, bado tupo Lake Duluti bana, kama unavyoona kwa uzuri zaidi. Tunazidi kuenjoy. Kuna umbali gani ukizunguka pembezoni mwa ziwa hili?
Ndio, kwa actually kabisa kuna kilomita 4.5.
Kilomita 4.5.
Ambayo ukitembea kwa kawaida ni lisali moja au lisali moja na dakika 20 unakuwa umeshamaliza.
Sawa sawa. Ziwa Duluti bana, nikwambie ni moja kati ya maziwa ambayo yako mkoani Arusha. Kunaitwaje eneo hili linaitwaje?
Eneo hili hapa ni Duluti, maeneo ya Tengeru. Ukisema Tengeru unafika, ukiulizia ziwa Duluti lilipo unafika.
Tengeru. Okay.
Kutoka kwenye main road hakuna hata kilomita 1.
Yeah. Wow. Nikwambie ni moja kati ya maziwa ambayo ukija unatalii, yani unaenjoy kwa sababu hakuna wanyama wowote, hakuna mamba, hakuna viboko huku. Huku ni samaki tu na ni rafiki na watu kabisa.
Sehemu ya fresh.
Haijai kutokeaga imetokea labda dhoruba kwenye ziwa hili, labda watu walipata labda ajali wakiwa kwenye boti?
Hapana, kwa uzoefu wangu mimi sijawahi kupata na wala historia huko nyuma haijawahi kupatikana. Kutokana na ukiangalia hapa pamezungukwa na mlima.
Ndio.
Kwa hiyo hamna upepo mkali wowote unaoingia, maji always ndio yanakuwa yako hivi.
Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kusababisha ajali ni mawimbi kama hamna mamba au kiboko.
Ndio. Sawa. Ndio.
Basi kwa kuwa hapa hatuna mamba, hatuna kiboko, hatuna mawimbi, ni salama kabisa.
Yeah. Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Kile kituo pale ni kituo gani kile? Barnaba director. Kuna kituo tunakiona pale, kile kituo kinafahamikaje?
Kile pale kinafahamika Duluti Campsite. Hiyo hapo ndio ni sehemu ya interest kama hii hapa ambao nao wanakuwa wanatoa huduma za vinywaji, wanatoa huduma za maboti pia kama tunavyofanya pia hapa hivi.
Duluti Campsite. Okay. Wow.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Ziko sehemu mbili pale.
Sawa sawa.
Ya kwanza na kuna ya pili, Duluti Forest Club, alafu Duluti Camping Site, alafu kuna Uhuru Forest Reserve.
Yeah. Kuna nyumba hapa naiona hapa. Cameraman kama anaweza akageuka kidogo. Kuna nyumba iko pale upande ule. Upande ule pale. Ngoja utageuzwa hapo, ngoja ugeuzwe. Angalia tu. Bwana, director anapata tabu kidogo, si unajua maji ya kidogo kuna mawimbi mbalimbali. Ile tupe historia ile nyumba.
Ile pale ndo pampu ambayo imejengwa wakati kipindi cha nyuma kidogo, miaka kama 10 iliyopita, ambayo ndo ilikuwa haya maji, wanapampu haya maji wanapeleka, kuna kijiji tu hapa nyuma ya msitu hapa. Kinaanza hapo, inaitwa kijiji cha mifugo. Kwa hiyo ndo kilikuwa kinapeleka maji hapo.
Wow.
Ukisoma pale kuna spelling zimeandikwa Tengeru lakini baadhi zimepotea. Kwa hiyo pale hivi zimedondoka kwa sababu ni jengo la muda mrefu kidogo.
Baadhi zimepotea. Ina miaka kama mingapi?
Zaidi ya 10.
Na ziwa hili watu wanataka kufahamu ziwa hili, watu wameanza kufanya utalii kwenye ziwa hili mwaka gani? Ile muda gani sasa?
Serikali, mimi naweza nikakwambia serikali ilichukua hili ziwa mwaka gani? Mwaka 1965.
Ndio serikali ilianza kulimiliki hili ziwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo activities zote ndo zilianzia hapo. Kwa sababu serikali ilipomiliki pia, kwa hiyo walikuwa wanafanya kulinda msitu na wakawa wameanzisha na hiyo activity ya kutembea kwenye boti ya huko, ndio.
Sawa sawa. Wapi hapo? Ah, kwenye hili jengo eh? Nyimbo ya utu bana imeshutiwa hapo ya King Kiba. King Kiba. Alikuja hapa akashuti, utulivu wake ukaenda. Si ndio bana? Kwa hiyo tunaweza tukaenda kule ama director, ngoja tuhamie kule kidogo.
We fly together as one.